Ulipomweka mwanadamu aishi, e Bwana, e Bwana, uliwatembelea kila siku jioni, ulisema nao, ulikaa nao, walijawa na utukufu wako. Kila kitu kilikuwa chema, mambo yalikuwa shwari, maana uso wako na uwepo wako vilikuwa juu yao. Oh. Dhambi ilipoingia Edeni, kwa sababu ya kutokutii, ilimtoa mwanadamu nje ya Edeni. Bwana, shida ilianzia hapo, taabu zilianzia hapo, maana nje ya Edeni hakufai. Oh, nje ya Edeni uwepo wa Mungu hakuna, uso wa Mungu hakuna, ni mahangaiko. Ninakumbuka wewe Mungu, siku ile ulipomuumba mwanadamu, isema maneno haya, e Bwana, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale dunia. Ukamuumba Adamu na Eva, akawaweka Edeni, mahali pazuri penye uwepo wako. Lakini ulikwisha kumwonya Adamu kuwa matunda ya mti huu, Adamu usile, usile kamwe. Siku utakapokula matunda haya, hakika utakufa, utakufa, Adamu. Nimejaribu kufikiria sana mimi, tena nimewaza, hiki ni kifo cha namna gani? Mbona Adamu na Eva walipokula matunda hawakufa pale pale? Sasa hiki ni kifo cha namna gani? Oh. Tena walizidi kuishi na waliishi miaka mingi, 930 Adamu aliishi. Sasa hii ina maana gani? Ndipo nikapata majibu. Roho Mtakatifu akaniambia, ima sikia, Roho wa Mungu akimtoka mtu, huyo mtu amekufa, hey. Mbele za Mungu amekufa, ni marehemu. Tena mtu akiwa nje ya Edeni, huyo amekufa mbele za Mungu. Oh, ni huzuni. Kumbe unaweza kuwa hai na huku unatembea tembea, lakini mbele za Mungu wewe umekufa. Bila Roho wa Mungu, bila uwepo wa Mungu, mwanadamu ni marehemu, ni maiti inayotembea. Oh, mwamini Yesu leo, maana amekuja kurejesha kile kilichopotea. Oh, mwambie Mungu nisamehe. Oh, nahitaji Bwana uso wako na uwepo wako kwangu. Haleluya, haleluya. Naomba niseme na wewe ndugu yangu nayesikiliza nyimbo hii pale mahali ulipo. Neno la Mungu linasema Mungu alimwambia Adam, siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika siku hiyo. Ina maana toka Adamu alipokula tunda siku ile ile alikufa. Lakini najaribu kufikiria hiki ni kifo cha namna gani? Mbona Adamu aliendelea kuishi? Mbele za Mungu kuna vifo vya aina tatu. Cha kwanza, Roho wa Mungu anapomtoka mtu mbele za Mungu, hicho ni kifo. Mwanadamu anapotoka kwenye uwepo wa Mungu, yani nje ya Edeni, hicho ni kifo. Hicho ni kifo cha aina ya pili. Na kifo cha aina ya tatu, roho inapotoka mwili, mtu anapokufa mwili physically, mtu anakuwa amekufa. Lakini kifo ambacho Mungu anakiongelea hapa ni kile kifo ambacho roho wa Mungu anamtoka mwanadamu. Mwanadamu anatoka kwenye uwepo wa Mungu. Hiko ni kifo kibaya kuliko kifo chochote kile. Oh, ndivyo ilivyo leo. Unaweza kuendelea kuwa hai kimwili, lakini mbele za Mungu umekufa. Natamani maneno haya nikufundishe zaidi ya hivi ninavyoongea. Nitakapopata wakati wa kuhubiri ama kufundisha kwenye semina, nitaongea nawe zaidi ya haya ili Mungu akufungue. Wanadamu turudi kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu kwa asili mwanadamu anamhitaji Mungu.
Unamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu kwa pamoja. Haleluya. Hebu inua mikono yako sasa, mwambie Mungu, natamani uso wako, natamani uwepo wako, maana binadamu aliumbwa akae Edeni, ndipo mahali alipoandaliwa. Oh, uso wako Baba, tamani sana. Oh, natamani uso wako Bwana, uwe kwangu daima, uwe kwa watu wako Yesu. Ee Mungu, Ee Mungu, kwa pamoja kae ndani ya mimi, natamani nijawe na nguvu zako. Ee Mungu, Ee Mungu Baba, mimi nalia naomba Bwana, kwa pamoja Bwana. Hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Inua mikono yako sasa mbele za Mungu, tumwambie Mungu haleluya, tumsifu Mungu wetu aliye juu. Haleluya. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, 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 amen, haleluya, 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 oh, haleluya, haleluya, amen, haleluya, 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 oh, haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya. Tukiwa mahali hapa katika ibada hii nzuri mbele za Mungu wetu, ni wakati ambao tunakwenda kumpa Mungu utukufu na kumwambia Bwana, pokea utukufu, maana yeye ndiye anayestahili kupokea sifa zote. Haleluya. Apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana sifa.
Apewe Bwana, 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 apewe Bwana.
Nani kama wewe Jehova? Jina lako ni kuu na lipitalo majina yote, e Bwana. Malaika mbinguni wanakutukuza wakiinama na kuinuka, wanasema wastahili Bwana. Nasi tunaungana jeshi kubwa la mbinguni tukisema pokea sifa Mungu. Yale